Agano la pili, agano la maneno. Agano la maneno.
Amen.
Agano la maneno. Agano hili ni mbaya, ni kwa sababu watu wengi wamenenewa maneno mabaya na pasipo wao kujua kwamba yanaharibu maisha yao.
Ndio.
Agano la maneno. Wengi wametamkiwa vitu vibaya, wengi wamesemewa vitu vibaya, na yale maneno yamegeuka kuwa ni agano, yamekuja kuvuruga maisha yako.
Amina.
Unapotamkiwa jambo usilifurahie, usinyamaze, usitulie, nenda magotini, anza kulivunja kwamba kila agano ambalo limetamkiwa lifutike.
Amina.
Unapomsikia shangazi anatamka haya, tutaona, usilifurahie hilo neno, usicheke.
Amina. Ndio.
Vijana wengi wameharibika ni kwa sababu wametamkiwa maneno, alafu yale maroho ulimwengu wa roho, maneno yale ulimwengu wa roho yakaumbika, kikawa ni kitu sahihi, kinaenda kublock njia yako mafanikio. Sema amina. Waswahili husema lisemwalo lipo, kama alipo liko njiani linakuja.
Amina.
Ukitamkiwa tutaona. Hivi ile adhabu ya kuona haitakupata kweli? Jichunguze mwenyewe, umetamkiwa nini? Umetamkiwa mangapi? Umetamkiwa vingapi?
Ndio.
Na je, uliwahi enda madhabahuni kuvifuta vile vitu?
Hapo.
Uliwahi kuchukua hatua kufuta vile vitu?
Amen.
Sio kwamba unatamkiwa tu alafu unafurahi tu. Lisemwalo lipo.
Ndio.
Wewe umesemewa nini?
Nini?
Wewe umetamkiwa nini?
Nini?
Wewe umeambiwa nini?
Nini?
Nini kimetamkwa kwako?
Nini?
Sema tena amina.
Amen.
Leo kila maneno nayafuta kwa jina la Yesu.
Yote amina.
Aliyotamka uharibifu kwako ninaufuta kwa damu ya Yesu.
Ndio. Chapa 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 chapa.
Nisikilize, ulimwengu wa roho kuna maroho ambayo kazi yake anasimamia kuharibu hatima za watu.
Hey.
Ulimwengu wa roho kuna maroho special ambayo kazi yao ni kuharibu hatima yako isifike vizuri unakoelekea. Kama wewe una hatima ya baraka, uniangalie kwa makini, usikize hii neno.
Amen.
Labda wewe una akili nyingi, mama ni mfanyabiashara na una nyota nyingi, wanainuka watu wanakutamkia maneno mabaya, yale maroho yanakuja yanabeba yale maneno, yanayapigia muhuri. Ukisoma kitabu cha Isaya 10 mstari wa kwanza inasema, ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi wanaoandika maneno ya ushupavu ili kumkosesha muhitaji haki yake.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unaweza ukakosa haki yako, lakini sema kweli ni kwa sababu tu ya kutamka. Inua mikono yako juu namna hii, funga macho, sema Bwana Yesu, kila neno baya nililotamkiwa, sema Bwana Yesu, kila uchawi nilionenewa kwa siri, kuanzia leo, ule uchawi, yale maneno nayafuta kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kila neno baya lililotamkiwa, Bwana Yesu, kila uchawi ulionenewa kwa siri, kuanzia leo, ule uchawi, yale maneno nayafuta kwa damu ya Yesu.
Piga na makofi tena mengi kabisa.
Amina.
Usifurahie mama anakwambia tutaona kama utafanikiwa, kama mimi nimekuweka hapa. Na wamama wengi wamegeuka kuwa wachawi, wanawatamkia vijana wao maneno mabaya, yameharibu mwenendo wake. Watu wengi wanatamka mabaya akihisi kama anatamka kujifurahisha yeye, lakini sema kweli anauharibu mwisho wa mtu. Dunia hii iliumbwa kwa neno. Iliumbwa kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Na neno pia linaweza likaiharibu dunia.
Amina.
Neno linaweza likakuua, lakini neno linaweza likakuponya.
Amen.
Sema amina. Mimi nikimtamkia mama huyu kwamba pokea kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anakuja, analeta msaada, na yeye anapokea uponyaji pale pale.
Amina. Amina.
Mchawi akikutamkia maneno ya laana, inakuja roho mbaya inakuharibia zile mwisho wako, unapokea mapigo.
Amen.
Uchawi unaosikia ni maneno, na kila nyuma ya neno, nisikilize kwa makini, kila nyuma ya neno ipo nguvu.
Ndio.
Kila nyuma ya neno kuna roho ambayo inaishi pale.
Amen.
Kila nyuma ya neno ipo nguvu. Kila nyuma ya neno kuna roho ya uharibifu ambayo iko pale. Usipogundua neno gani umetamkiwa na ni uharibifu gani uko pale, tegemea kuwa na mwisho mbaya.
Amina.
Jiulize, anayekuletea maneno ya kukatisha tamaa, nyuma yake kuna roho gani?
Amina.
Usipende kupokea kila ushauri. Ushauri mwingine umeletwa ili ukatishe tamaa.
Ndio.
Ushauri mwingine umeletwa ukuvunja imani.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Anakwambia he bwana, wakuweza utakuwa wewe, wameshindwa wale na wewe utaweza.
Wewe.
Yale maneno kama kuna roho ya uharibifu nyuma yake inaharibu kweli.
Hey. Amina.
Mwangalie mtu ambaye amezoea kukiri kushindwa. Adui anakunasa vipi? Adui huwa anapenda kusikiliza kile ambacho unaongea. Kumbuka, kimtokacho mtu ndo ambacho kinamjaa.
Amina.
Utamsikia binti, bana, mimi sijui kama nitaweza, sijui kama nitafanikiwa, sijui. Sasa kama hujui unafanya vya nini? Si bora uache?
Amina.
Si bora uache? Unapotamka sijui kama nitafanikiwa, kuna maroho ulimwengu wa roho yanaibeba ile roho ya udhaifu ya kwamba huyu hajui kama atafanikiwa, ina maana anakiri kushindwa, wanakuharibia pale pale na kweli unafeli.
Ndio. Hey. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kufanikiwa kupo mdomoni kwako wewe mwenyewe na kufeli kupo mdomoni kwako wewe mwenyewe.
Ndio.
Kile ambacho unakitamka ndicho ambacho kinakuwa ulimwengu wa roho.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Leo nakuamuru badilisha matamshi yako. Na Mungu akubadilishie wimbo wa kuongea.
Ehe. Ay, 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 ay.
Hakuna kuongea kufeli, hakuna kuongea kukwama, hakuna maisha magumu.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu aende akuwezeshe kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Chapa, chapa.
Kile ambacho unakiri ndo ambacho kinatokea.
Amen.
Kile ambacho unakiri ndio ambacho kinatokea. Kile ambacho unakisema ndio ambacho kinakuwa. Ukisema mimi sitafanikiwa, hufanikiwi kweli. Ukisema mimi sijui, hautajua kweli.
Amen.
Ukisema sitavuka, hauvuki kweli.
Ndio.
Lakini ukikiri ushindi, maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yani tia nini?
Ndio. Nguvu.
Nguvu. Ina maana hata penye ukuta unaweza ukapasuka nikapita.
Ehe. Ay, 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 ay.
Kwenye majaribu Mungu ananitia nguvu, ninapita kwa jina la Yesu.
Yote. Ehe. Ay, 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 ay.
Kwenye giza, maandiko yanasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu.
Yote. Ndio.
Wakati wa giza naweza nikapita salama.
Ay, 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 ay. Chapa, chapa, chapa.
Ukiona unadumbukia kwenye mashimo, maandiko yanasema mkono wa Bwana si mfupi ushindwe kukuokoa.
Ndio. Eh.
Kumbe kule kwenye shimo ulioko Mungu anaweza akakuokoa kule kule, akakutoa na akakupeleka nchi ya ahadi kwa jina la
Kule. Amina. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Chapa.
Mungu anampenda mtu anayekiri ushindi.
Eh.
Mungu anampenda mtu anayekiri ushindi.
Ndio.
Hata ukiona maji yanafika hapa, sema mimi kwa jina la Yesu nitavuka salama.
Hapo.
Imani huja kwa kusikia, na kusikia ni neno la kutoka kwa Mungu.
Ehe. Ndio.
Kila ambacho unakiri kinakuwa. Maandiko yanasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali.
Eh.
Haradali ni kadogo sana ambako hata ukashika hivi uwezi. Ukiwa na ile imani unaweza ukaambia wewe mti ng'oka, katupwe mbali. Ina maana ukiwa na imani, wanapokwama wengine wewe pita pale pale.
Ndio. Ehe. Ay, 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 ay.
Sema tena amina.
Amina.
Na mimi naiona njia inafunguka mahali.
Ehe.
Mwenye imani avuke kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay.
Leo nakuombea Mungu akuongezee imani.
Ndio.
Imani ina nguvu ya kufanya kitu kiumbike.
Ehe.
Sema amina.
Amen.
Unamkuta aliyelogwa au mimi nimekata tamaa. Yaani majaribu yamekuwa mengi, majaribu yamenifikia hapa, kila siku mimi tu we, na nahisi kama mwaka huu mimi sijui kama sitakufa. Hautakufa.
Hapo.
Unakiri kushindwa, na ndio uchawi wa kwanza ambao unakamata maisha yako.
Amina.
Kile ambacho unakitamka mwenyewe, kumbuka neno ukilisema huwezi kulirudisha tena, ukalihifadhi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Leo nimekuombea yale maneno mabaya yaondoke mbele yako kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Amina.
Na yeyote aliyetamka uharibifu, yeyote aliyekusemea uharibifu, yeyote aliyekutamkia uharibifu, kuanzia leo yale maroho yageuza ulimwengu wa roho yakampate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yoyote. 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 Leo. Amina. Chapa, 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 chapa. Amina.
Mungu anamchukia mtu anayelialia. Mungu ampendi. Maandiko anasema usilie. Sema amina.
Amen.
Kasome kitabu cha Isaya 61 pale, kuwafariji wao waliao. Isaya 61 mstari wa 3 kama sikosei. Kuwafariji wao waliao. Unapoona mambo yamekuwa ni magumu, geuka mwambie Mungu kuna nini kiko hapa.
Nini?
Mungu anamchukia mtu anayelalamika lalamika ovyo.
Eh.
Sema amina.
Amina.
Usianze kusema Mungu shida zangu zimekuwa ngumu. Hapana. Mungu anampenda mtu jasiri.
Amen.
Mungu anampenda mtu mwenye moyo wa ushujaa, mwenye moyo wa ukamilifu, yule ambaye anajiita mimi ni mwamba.
Ndio. Eh.
Maandiko anasema Mungu hawezi kuniacha hadi utimilifu wa dahari.
Mwamba. Amen.
Mungu hampendi mtu anayelialia.
Mungu hampendi mtu anayenung'unika. Mungu hafanyi kazi na mtu mwenye kukata tamaa. Bwana, nimeenda kusali pale, hii ni wiki ya pili sasa, mambo yangu hayaendi, bora nikae tu nyumbani. Bora ukae nyumbani, utakufa kwa kukosa maarifa.
Amina. Amina.
Nani amenielewa? Pige makofi mengi kwa Yesu.
Chapa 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 chapa. Tayari.
Kumbuka kuna vita ulimwengu wa roho ziko za aina mbili. Kuna vita nyingine ni yale maagano ya familia. Familia ina maagano, hajawahi kutokeaga mchungaji kuanzia wameanzishwa ile familia.
Ndio.
Hajawahi kutokeaga mtu ambaye anasali alafu ameibuka huru, mimi Mariana bwana nataka nisali.
Hapo.
Wakati wao ni watu waganga wa kienyeji.
Ndio.
Akisikia kichwa kinamuuma anaenda kuchemsha miti shamba anakunywa. Akisikia jicho la kushoto limemjaa, nakuelekea sio kuzuri, ngoja nikavae elizi yangu.
Amina. Tayari.
Tumbo likimuuma namna hii anasema niliyepishana ni mbaya, anaenda kujifukiza madawa. Sema amina.
Amen.
Akikaa mwezi mmoja bila kuzaa tu, anaona kama yeye ndo anastahili sana kuzaa, anaenda kwa mganga. Mganga, nahisi nimelogwa na mawifi, nimelogwa na mashangazi, kwa mganga nifanyie mafekecheni zae. Mganga
Mganga.
Na mganga naye ambaye hata hajui kupiga mswaki. Namuona yule shangazi yako mfupi. Mfupi? Nilijua tu ndio yule yule Mariana. Mariana na macho mekundu ndio yule yule.
Yule yule. Tayari.
Ukienda mwambie, shangazi yangu mfupi, hebu mtaje jina, anaitwa nani?
Nani?
Anaitwa nani? Mizimu ya mbele sikutajie, basi nitakuchapa makofi.
Ongeza tena makofi. Chapa chapa.
Sema amina.
Amina.
Wewe kuanzia mababu, mabibi, wajomba, mashangazi, hakuna aliyewahi kushika Biblia akaingia nayo kanisani.
Wote.
Alafu wewe leo hapo umeingia, umevaa vizuri kapaka na vyaumu, eti unaenda kanisani. Hayo maagano yatakuacha.
Hapana.
Muda mwingine unapambana na maroho ya kwenu wewe mwenyewe. Kabla ya kuanza kwenda, Yesu alisema kila mmoja akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba wake na anifuate. Vunja yale maroho kwanza ya kale Usipovunja yale maroho ya kale, unaweza ukaenda hatua mbili wakakurudisha nyuma hatua 10.
Yote. Ndio. Amina.